Sio dada yako, mimi sina ukona maskini kama naomba pesa yangu, nadhania mtaji alipa baba yako au Nataka pesa yangu.
Najua.
Nataka hela yangu.
Dada sa
Nataka hela yangu we kaka. Nataka pesa yangu, unanililia nini? Nataka hela yangu, mpuzi nini? Wewe sitoi msaada mimi hapa, mpuzi nini? Nataka pesa yangu. Nataka wewe kaka usinipigie magoti, laana tupu, unanipigia magoti ya kazi gani? Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Kimya.
Kimya ni dada, kuwa mpole basi.
Nataka pesa yangu. Amekula hapo ameshindwa kunilipa.
Mama,
Mimi
hivi hapa kijijini kuna tatizo gani?
unaona tatizo gani wewe?
Maana mavuno hayaeleweki kila mwaka, ni hivi hivi tu siku zote. Yaani paka kunachosha kabisa yani mama.
Ni hivi mwanangu, ngoja nikwambie. Usi unadhani kwamba kila mwaka yatakuwa anakataa mazao, ni kulima tu hivyo hivyo vinavyotoka shambani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani mama kabisa. Sasa mimi nahisi hapa kijijini hapa kuna tatizo bwana. Maana katika kijiji chetu kila mwaka waga hatutoi hatuvuni kabisa chakula cha kutosha.
Unaona ndugu yako anavyovunja sasa wenzie moyo. Kwa hiyo tuyaachie sasa, unamaanisha tuyaache kwenye palizi
Mimi sijamaanisha hivyo. Tulimeni tu.
Ila kweli mama kabisa anavyosema kaka. Yule mama pale chini bondeni pale alipanda na ndio mchele na mpunga. Mbona yaliishia na
Yeah, hebu ishi hapo hapo kwanza. Yaani mchele na mpunga. Yaani unatofautiana.
hapo sasa?
Yaani wewe ndugu yangu wewe.
Hapo kana njaa tu. Kakiwaga na njaa kanachanganyaga maneno.
Yaani njaa tumelima hapo tu.
Yaani wewe ukienda mjini unakuwa mtu wa kwanza ambaye usiyejua Kiswahili na kutofautisha maneno.
Sasa subirieni wanangu niwaambie. Hebu subirieni niwaambie. Kipera ameuliza kwamba kila mwaka mahindi mama tunalimaga ni hivi hivi tu, ili shamba halibadilikagi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba haya mahindi tuyaache tu tusiyapalilie, au ulikuwa unamaanisha nini?
Hamaanishi hivyo.
Kumbe mama hujanielewa. Mimi namaanisha hivi. Hapa kijijini kila mwaka mvua inanyesha mara moja, mara mbili. Inakata kabisa. Hivyo kwa mama kwa haraka haraka tutaivisha chakula kweli?
Hey, we kaka unasema tu au shukuru Mwenyezi Mungu mvua kabisa kaiondoa. Kile kinyumba kile si unaelewa kabisa kinavuja.
Hapo sasa. Yaani hao hapa anaongea tu hajui. Nyumba yenyewe ni kichaka.
Na bado mvua ikinyesha kinaenda kabisa.
Halafu niwaambie wanangu, hiki chakula kinaweza kikaiva ikatoa kwenye umaskini. Hii hali tulionayo ni ngumu.
Haya mahindi haya yatatoka kwenye umaskini hivi.
Yaani haya wewe tu cheka.
Jiulize sasa. Wengine hata haya hawana, sisi tulifanya vizuri kulima mapema.
Haya.
Yanaweza akaiva.
Haya.
Alafu nikwambie Kipere, wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa uwe serious na kilimo. Unaweza ukaa mwaka mzuri wewe mwenyewe umeshafanya uzembe kulima. Usipolima utakuwa ni mzembe siku zote. Kwambie tulimeni tu kwa moyo mmoja chakula hiki.
Haya ba. Mimi nishawaelewa. Si ni hivyo tu. Haya, wewe Nura. Inabidi tumalizie tu hapo twende nyumbani. Na njaa eh.
Hapo. Nura, hizo nyasi, hizo nyasi.
Yaani mama unamsikia kaka anavyosema?
Eti anataka tumalizie hapo twende nyumbani.
Sasa hivi lote hili tuliolima hilo mpaka tufike sini hapo tu tayari.
Hebu tulimeni.
Nani ngoja tena mimi ni wahi haraka haraka.
Paka kule.
Kwenye huo mnazi.
Wewe hao wapi? Nani kakwambia?
Hata hivyo jua limechemuka mno.
Hey.
Tulimeni tufike pale hivi.
Wapi?
Pale kwenye tuta hilo la.
Si hapa tu.
Kwenye hilo hindi refu hilo, si wewe waga ni mbishi.
Ah, mama huko ni mbali bwana.
Alafu mama, tuje tuhesabu
Hapa tu.
Kaka ni mvivu.
Haya, hapa hapa tu mimi bana. Nikiona hali haieleweki na wakimbia. Naenda zangu mjini.
Uende wapi? Mjini, si ndio? Yaani bora uende mjini umeshatusaidia kulima.
Hata waliokimbilia mjini siku hizi wanalima vijijini.
Wanalima
Wanakuja na pesa zao, wanaweka wafanya kazi, wanalima.
Alafu ndio uende mjini.
Hapo wanakimbilia kwenda mjini.
Ukakae. Yaani ndo akienda mjini, huyu ndo anaenda kugongwa gari. Shamba.
Ni kweli.
Amekula afu ameshindwa kulipa.
Hata kama dada yangu, kuwa na moyo wa huruma jamani.
Hata kama nini wewe dada na wewe vipi wewe? Huu mtaji anipa babako au wewe vipi?
Wewe ni mwanamke lakini huna hata chembechembe za huruma.
Kwa hiyo sijaja kutoa msaada mimi hapa. Kwa huruma gani? Hela zangu huruma. Huo mtaji ukiisha utanipa wewe pesa au?
Kwani hiyo hela anaodai ni shilingi ngapi dada mpaka unamwagia maji 5,000?
5,000. Hiyo 5,000 mimi ndio inaniweka mjini.
Hata kama dada 5,000, yaani mtu cheki na mtoto mdogo namna hii unawazalilisha.
Hata kama nini dada?
Hivi hujui kama shida zipo tu? Leo yanaweza yakawa kwake, kesho yakawa kwako dada yangu.
Atakuja majonzi mdogo wangu.
Basi usijali, mimi hiyo hela nitawalipia.
Dunia ina watu na viatu la sasa saizi yetu.
Lete, ulikuwa umechelewa, lete langu. Siku nyingine mjifunze pumbavu.
Basi dada, nishawalipia.
Wewe kaka, wewe unaangalia na sehemu ya
Nishawalipia basi, naomba waache basi dada yangu.
Dada, zimeshalipwa.
Kaka pole.
Asante dada.
cheki kwanza. Yaani huna hela afu unakuja unatafuta nini?
Dada jamani.
Si ungeenda jalalani huko.
Hela.
Dada.
Pole mdogo wangu. Yaani kuna watu hawana hata huruma. Cheki mtoto mdogo namna hii, watu nawachafua na ukoko.
Dada. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa hiki kitendo ambacho umekifanya. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakamsaidia mtu ambapo hamjui, unaona? Leo wewe ndio umeniona lakini umenitolea msaada. Nikushukuru sana dadangu.
Usijali kakaangu.
Nikushukuru sana dadangu.
Amka tu, sina haja hata ya kupiga magoti kakaangu. Pole sana.
Dada, asante. Nashukuru sana dadangu. Dada, mimi niendelee kukushukuru.
Usijali.
Siombei mabaya.
Dada, nikushukuru sana. Acha sisi tuondoke.
Usijali kakaangu. Kwani mnaelekea wapi?
Dada, sisi hatuna pa kwenda. Yaani unavyotuona hivi ndo maisha yetu. Hatuna pa kula, hatuna sehemu ya kulala. Yaani tunaishi tu na majalalani, ndo makazi yetu dada yetu.
Na mtoto mdogo hivi unaishi naye majalalani?
Dada, nitafanyeje? Sina uwezo. Haya ndo maisha yangu.
Hivi naweza nikakusaidia?
Kunisaidia dada, yani kwa huu msaada uliotoa mimi nashukuru. Sihitaji tena msaada mwingine dada.
Please, naomba unikubalie. Kuna msaada nahitaji nikupatie. Kama unaweza ukanikubalia, niruhusu niondoke.
Basi acha nikusikilize. Unataka utusaidieje dada tena?
Nilikuwa naomba basi kama hamna sehemu ya kulala, basi naomba niwapeleke nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako? Dada, sisi tulikuwa yaani kwa huu msaada uliokuwa umetoa unatosha dada.
Kaka, huyu ni mtoto mdogo. Huwezi ukakaa unatembea naye mtaani mnazalilika namna hii.
Dada najua, lakini
Please, naomba unikubalie tu mimi niwachukue niwapeleke nyumbani kwangu.
pengine upo sawa, ila dunia bado inanipa kizunguzungu.
lakini dada nitakupa.
Bora fadhila umpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu watakuja majonzi, mdogo wangu. Hii dunia ina watu na viatu, ila sio saizi yetu. Mdogo wangu, siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine upo sawa, ila dunia bado inanipa kizunguzungu. Bora fadhila umpe mbuzi akifa, atakupa mchuzi. Mara ndugu watakuja majonzi, mdogo wangu. Na kuna wengine sina watuma kufanya maovu, na kuna wengine na wasukuma kuwakumbuka ndugu. Shida na tuvunje mali na kosa amani.